Ibra yenyewe tunapata mafunzo Waislamu sote kwa jumla, na mafunzo haya yanakwenda zaidi ala wajhi tahdidi au alkhusus kwa wale Waislamu wanaotamani watoto, wakae saa zote waiangalie hii dua aliyoomba Zakaria. Wa Zakaria idh nada rabbah rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Dua ameomba Nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala Zakaria, Rabbi, ewe Mola wangu, la tadharni fardan, usiniache mimi ewe Mola niko peke yangu, sina wana, sina kizazi, sina watoto. La tadharni fardan wa anta khairul warithin. Alipoomba dua hii Zakaria alayhi salam, Qur'ani inatuambia fastajabna lahu. Hizi dua zote ibara ya kwanza inayokuja ni fastajabna. Ibara ya kwanza ni fastajabna lahu. Kwa hivyo Nabii Zakaria tuambiwa na Qur'an fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Sasa Yahya atakuja vipi wakati mke wake na Zakaria ashakuwa mkongwe, ashapitwa na umri, ashapitwa na wakati, itakuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wa aslahna lahu zawjahu. Ibra na mazingatio na maneno haya yanakwenda hususan kwa wale wanaotamani watoto. Ewe Muislamu, ya man tatamanna au tashtaq ila aulad, ila iyal, ila dhurriya, alayka biish? Alayka bidua. Shikamana na dua kama alivyoomba Zakaria alayhi salam na Allah akamuitikia. Naam, ameitikiwa Zakaria nabii min anbiya illa, lakini haijamaanisha ya kwamba asiyekuwa nabii haitikiwi. Maana Qur'ani inatuambia ya kwamba hivi hivi anavyoitikia Allah subhanahu wa ta'ala dua ya manabii, anaitikia kadhalika dua ya waja wema. Ushahidi huko katika kisa cha Nabiyullah Yunus alayhi salam, wa dhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi adh-dhulumat an la ilaha illa ant subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham. Maliza aya. Wakadhalika nunji man almu'minin. Kwa hivyo haya anayoyafanya Allah azza wa jalla kwa manabii, pia kadhalika anayefanya kwa waja wema waumini. Anaitikia dua zao, anawatoa katika dhiki, anawaondoa katika balaa, kama vile alivyowaondoa katika dhiki na balaa na janga manabii wake na mitume. Allah azza wa jalla huwa al-mudabbir wa huwa al-mutasarrif wa huwa al-khaliq wa huwa al-wahib. Yeye ndiye anayepeana watoto. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur au yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Hiyo yote ni kazi ya Allah jalla jalaluhu. Sasa mwanadamu wakati mwingine hukosea katika mlango huu, akaingia katika shirki, akapita katika mambo ya shirki, akatoka katika ibada ya tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo pale unaona Waislamu wanafunga safari, wanakwenda katika makaburi, wanakwenda kwenye adhriha, mizimu, msikiti wa Mackinnon Road pale unaona magari ya mpaki, watu waingia pale, nyinyi mwafanyaje? Tukuja kuomba watoto. Wapi? Hapa. Hapa ni wapi? Hapa. Kwa sijui nani aitwaje hapa ndani. Fariki. Hapo ukienda wewe ukiomba watoto wapewa pale pale. Waman adallu mimman yad'u min duni Allah man la yastajibu lahu ila yawmi القيامة وهم عن دعائهم ايش؟ غافلون. هذا الميت كيف يسمع دعاءك؟ كيف يستجيب دعاءك؟ ولو سمعوا ما استجابوا لهم. حتى kama angelikusikia yule maiti hawezi kukusaidia. Lakini لعب الشيطان ويتلاعب الشيطان بعقول بعض الناس. Shetani anacheza cheza na akili za baadhi ya watu ili kuwatoa katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwatoa katika tauhidi. Ukamwona mtu akwambia usimuombe Allah subhanahu wa ta'ala direct, usimuombe, nenda wewe pita katika kaburi fulani, liombe lile kaburi, utaona mambo yako yametimia. Sasa ukisema hivyo utakuwa na tofauti gani na wale waliosema ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa?
Ili tuwe karibu, watupeleke karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuwezi kwenda direct kwa Allah Jalla Jalalu. Man qala lak. Hii aya tulionayo katika sura al-Baqara yatuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu anatoa ahadi, naitikia dua ya mwenye kuniomba pindi anaponiomba. Sasa mja yule yule anayeambiwa maneno haya, ende akaombe mzimu, ende akaombe sanamu, ende akaombe jiwe, ende akamuombe jini na mashetani. Watu wanaenda kuomba watoto mashetani. Afungiwa pale katika chumba kwa zimu wa mataa pale, alafu anaambiwa aseme maneno fulani. Yale maneno yale ni maneno ya kuitwa yule jini yule na yule shetani. Wewe aje yule shetani. Haya avalishwe pete, haya vaa pete. Ukivaa pete shetani atakupa mtoto. Shetani atoa watoto. Shetani anapeana watoto. Sasa akili za baadhi ya Waislamu zikachezewa kabisa, zikafanywa mpaka haziwezi kufikiria na kuona haki iko wapi. Ikawa macho yako hayaoni, masikio yako hayasikii. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Wallahu almusta'an. Lakini Allah jalla jalaluhu ametupa vyombo hivi, vifaa vya elimu, ili tupate kuiona haki na tuitafute haki iko wapi. Alam naj'al lahu 'aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn, ili upate kuiona haki. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtalihi faj'alnahu sami'an basiran. Lesh ya Rab? Inna hadaynahu sabil. Kwa sababu umeongezwa njia upate kuiona, imma shakiran wa imma kafura. Shakiran na kafura utaiona vipi njia? Kwa sababu umefanywa sami'an basira. Kumepewa akili, akili ambayo unatakiwa uende ukaitafutie nayo haki na elimu. Masikizi na macho na masikio, hadhihi kulluha wasail at-ta'allum. Wanadamu anazipoteza. Tupilia mbali macho, tupilia mbali masikio, tupilia mbali akili. Unakwenda kupokea maneno ya mwanadamu, na maneno ya Allah jalla jalalu na mtume wake pia yanatupilia mbali. Kwa hivyo ikhwani, somo na ibra ambayo nataka kuitanguliza katika maneno haya ni turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika dua, kama walivyorudi manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mola wao, na kama walivyoitikiwa manabii hawa dua yao na Mola subhanahu wa ta'ala.